Sana. Mimi naitwa Anuari Mkama, karibu katika magazeti yetu tukiangalia uchambuzi wa magazeti Kumekucha. Ni siku nyingine tena na tuangalie magazeti ambayo tunayo hapa katika sehemu yetu hii ya Bamaga. Kama unavyojua ni sehemu ambayo tumekuwa tukikuletea magazeti yetu, na kwa upande wa gazeti la Nipashe ukurasa wake wa kwanza, gazeti hili ndio ambalo nalishua kwa siku ya leo, limepambwa na picha inamuonesha naibu waziri mkuu na waziri wa ushirikiano wa kimataifa na uhusiano wa Jamhuri ya Namibia na mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa SADC, huyu si mwingine bali ni Nandi-Ndaitwah, akikabidhi kijiti cha uwenyekiti kwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Profesa Palamagamba Kabudi. Hiyo ndio habari picha katika gazeti la Nipashe, lakini habari kubwa nyingine inasema hali mbaya majeruhi ajali gari la mafuta, wagonjwa 13 hoi ICU Muhimbili, waliopoteza maisha wafikia 76, dereva alikimbia lori lililoanguka Ruvuma mbaroni. Lakini habari nyingine inasema mamia walijitokeza upasuaji kupunguza ukubwa wa matiti. Na habari ya juu zaidi inasema waziri aahidi matumizi Kiswahili nchi za SADC. Katika kurasa wa michezo gazeti la Nipashe, Simba Sports Club na Siri CAF rekodi shida Yanga, kila mtu na ashinde kwao, yazidi kuwabeba wekundu wa Msimbazi. Rekodi za mechi za ugenini kwa wanajangwani tatizo kubwa, makocha wafunguka. Ni gazeti la Nipashe. Nikiangalia kwa upande wa gazeti la Mwananchi lenyewe katika ukurasa wake wa kwanza limeandika mengi zaidi yaibuka ajali ya moto Moro, watu 29 wapoteza maisha mitaa mitatu. Waathirika kutopata fidia kwa kuwa bima ya lori iliyoteketea ni ndogo, lakini pia majina ya watu waliofariki dunia yaanza kutangazwa. Habari nyingine inasema Dr. Bashiru sasa kama Kinana. Hiyo ni habari nyingine. Na nikiangalia kwa upande wa habari nyingine, Kalemeni aagiza kuzuiwa pasipoti ya mwekezaji. Hili ni gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa habari za michezo, Yondani aituliza Yanga, hiyo nayo ni habari kwa upande wa habari za michezo. Lakini macho yote sasa kwa J Sara michezo Afrika, hiyo ni habari ambayo inahusu kuhusiana na timu ya taifa Tanzania ambayo itashiriki michezo ile ya Afrika ikiondoka leo kwenda Morocco. Hii ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza, lakini pia kurasa zake za michezo. Nikiangalia gazeti la Habari Leo nalo katika ukurasa wake wa kwanza kuna habari picha inamuonesha waziri wa huyu ni mwenyekiti wa baraza la mawaziri Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika anayemaliza muda wake Netumbo Nandi-Ndaitwah akimkabidhi madaraka mwenyekiti mpya wa baraza hilo Profesa Palamagamba Kabudi wakati wa ufunguzi wa mkutano wa baraza uliofanyika kwenye kituo cha mikutano ya kimataifa cha Julius Nyerere. Na habari kubwa zaidi, Tanzania yataja vipaumbele 9 SADC. Na ukiangalia habari nyingine, JK asema Magufuli anachukua wenyekiti SADC Tanzania ikiwa mpya. Na habari nyingine anasema kampuni za simu kitanzini kwa kuwaibia wateja. Hiyo ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa 4. Upande wa habari za michezo, Ndayiragije tuko tayari kuivaa Simba, ndio habari ya michezo. Lakini pia habari nyingine inasema Yanga yaanza mikakati ya kuwangoa Rollers, na Shonza aita wawekezaji soka la wanawake. Hiyo ni habari nyingine. Kwa upande wa habari za michezo, namuona kocha wa timu ya taifa ya wanawake Bakari Shime akiwa na nahodha timu ya soka wanawake chini ya umri wa miaka 20 Tanzania Enekia Kasongo na ubingwa ambao ameupata huko Afrika Kusini. Naam, hayo ndio ambayo tumekuletea katika magazeti leo. Labda naona nakumbusha hapa kuna habari za michezo, gazeti la Champion. Sibomana aweka rekodi mpya CAF, hiyo ni habari gazeti la Champion. Lakini pia Mkude asema tunaanza kukusanya mataji Jumamosi, na Aussems ataja mbinu za kuwaua Songo, wakati ajibu Manula mambo safi Simba. Kumbuka walikuwa majeruhi hawa. Mimi naitwa Anuari Mkama, hii ni TBC Online. Asante sana kwa siku ya leo, ndio yale ambayo yameandikwa katika magazeti, habari nyingi zaidi katika kurasa za kwanza zikiwa kuhusiana na Tanzania kupewa wenyekiti wa mawaziri katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC. Asante sana, endelea kuwa nasi TBC Online kwa masuala mbalimbali na habari mbalimbali kupitia TBC Online.